Ni aje, ni vipi? Karibu sana kwenye maswali 15 ya Bishop Jilangila, na leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Mo Music. Mambo vipi?
Bana fresh na mbele.
Kama kawa.
Kama kawa.
Nataka tuanze na Mo, kwa mtu ambaye hakufahamu, anafahamu tu Mo Music. Hii Mo inasimama badala ya nini?
Mo inasimama badala ya jina langu la kwanza ambalo ni Moshi. Kwa hiyo ni sio Mo ya Moa, ni MO, Mo means Moshi, jina langu la kwanza.
Sawa sawa. Ulishawahi kumthamini mwanamke ukamuonesha upendo na akashindwa kuthamini upendo wako ambao umemuonesha?
Wengi sana. Mmoja kati ya watu ambao wamewahi kugawa upendo na wasithaminiwe, mimi ni mmoja kati ya watu kama hao. Ni mmoja mtu ambaye nimewahi kuumizwa na nafikiri naendelea kuumizwa. Sababu sizijui, lakini never know, labda mimi nimepangiwa hivyo.
Sawa. Nataka uniambie kwa nini uliamua kuandika wimbo wa Basi Nenda?
Ni mood tu, ni sina sababu maalum sana ya kwa nini nimeandika nyimbo, lakini ni maisha ya kila mtu ambayo anayapitia kwenye maumivu ya mapenzi.
Sawa. Kwenye huo wimbo wa Basi Nenda kuna mstari ambao unasema upendo wa kweli hata ufutiki ila kwa baadhi najua. Niambie nini maana ya upendo na upendo wa kweli una sifa zipi?
Rudia swali lako kidogo.
Kwenye wimbo wa Basi Nenda kuna mstari ambao unasema upendo wa kweli hata haufutiki ila kwa baadhi najua.
Oh.
Niambie nini maana ya upendo na upendo wa kweli una sifa zipi?
Wanasema upendo wa ukweli hata ufutiki ila kwa baadhi. Upendo wa ukweli ni upendo wa ambao unautoa kwa sababu yani upendo si nikwambieje, lakini upendo ni jinsi ambavyo namna mtu ambavyo unatoa hisia zako zote za kimapenzi, kujali na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo upendo in general, kumthamini mtu na kumpenda, au narudia pale pale, lakini nafikiri ni hivyo. Upendo kweli uko hivyo.
Sawa, wimbo wa Basi Nenda ulifanya kwa producer ambaye anaitwa Lollipop, ambaye kwa sasa hivi anafahamika kwa jina la Goodluck Gozbert. Ni kitu gani ambacho unakikumbuka wakati mnafanya huu wimbo?
Kwanza ni si nisemeje, ni muda mrefu, kwa ni moment ambazo siwezi kusema nizikumbuke, lakini ninachokumbuka zaidi ni ushirikiano pamoja na ugumu wa jinsi ambavyo tulifanya recording ya wimbo ule, kwa sababu ya mic haikuwepo. By the way, tulikuwa tunahitaji sana kuwazima mic kutoka studio moja kwenda studio nyingine, ilikuwa na ugumu huo kama huo na vitu vingine kama hivyo.
Wakati mnarekodi wimbo huu hapa, nataka uniambie hivi Goodluck Gozbert alikuwa tayari alishaokoka au alikuwa anafanya Bongo Flava?
Tayari alikuwa shaokoka, alikuwa na nyimbo zake, tayari alikuwa na albamu nyingine, lakini ilikuwa bado haijajulikana kiasi hicho. Kwa hiyo alikuwa tayari anafanya gospel bado, lakini alikuwa bado hajajulikana.
Sawa, nataka uniambie ulishawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanamke akakusaliti, alafu akarudi kukuomba msamaha na ukamsamehe na maisha yakaendelea?
Sijawahi kuwa na mwanamke yani huwa najua siwezi kurudi nyuma mimi kwenye mahusiano, siwezi.
Ni skendo gani ambayo umewahi kuzushiwa yani lakini haikuwa ya kweli?
Hebu rudi hapo.
Ni skendo gani ambayo umewahi kuzushiwa na ilikuwa inakusumbua sana?
Skendo nimewahi kuzushiwa nafikiri ni ya mimi kutembea na mke wa mtu, lakini nafikiri ilikuwa ni kesi kubwa sana na ndio skendo ambayo ilikuwa kubwa sana, nafikiri sitasahau kwenye maisha yangu. Kwa hiyo haikuwa kweli na ilitokea. Kwa hiyo siwezi kusema ilikuwaje.
Okay, mzee wangu, ngoja nikwambie kitu kimoja. One of the best kwamba anarudi vizuri kwenye game. Ndugu yangu anaitwa Mo Music Katemi, baada ya kuwa nje kwenye game kwa muda kidogo, tunarudi, tuna ngoma zetu, tuna ngoma zaidi ya 10 na waganga tunao zaidi ya 200. Kwa hiyo mjini tunarudi kama kawaida, tuko naye hapa, ndo hilo. I'm out.
Wanasema waganga mnao. Of course nataka tuzungumzie kuhusu hilo swala la waganga mnao. Yaani waganga unaamini wanaweza kumsaidia msanii kabisa kwenye maisha na wimbo ukatoka na akapendwa kabisa na watu?
Why not? Kama wameweza kuisaidia Yanga kufika hapa ilipo, kwa nini unashindwa kusaidia msanii wa kawaida? Kwa hiyo bwana Mo Music is back. Alikuwa nje kidogo, lakini kwa sababu ya masomo na kwa shughuli nyingine, unajua kabisa moja kati ya wasanii wachache wasomi Tanzania, au sio eh? Kwa hiyo alikuwa anamaliza mambo yake ya masomo, alikuwa anamaliza pia kutumikia, kwa sababu ni kipaji ambacho tunakitaji pia katika jamii, katika muziki, lakini pia katika kuitumikia serikali. Kwa hiyo sasa hivi amerudi kwa mara moja, kwa namna moja au nyingine, tuko naye, tunapanga mipango na tuna ngoma zetu nyingi, mambo yameisha hapo.
Kitu gani ambacho unakipenda kutoka kwa Mo?
Mo bwana, very humble. Ndugu yangu very humble, yani from since day one tunakutana almost. Kwa nini namkubali sana Mo? Kwa sababu Ni kama tumeanza game pamoja. Mimi naanza game ya utangazaji, ndo nakutana naye ngoma ya kwanza mimi nimeenda kuintroduce nikiwa yeye ndo ngoma yake ya pekee, umeshanifahamu vizuri. Kwa hiyo very humble. Let's be humble and to enjoy mziki mzuri pamoja.
Pamoja sana. Sawa. Idris amesema wewe ni moja kati ya wasanii wasomi hapa Tanzania. Kwa mtu ambaye anaona tumeona anafanya muziki, anatamani kujua ni taaluma gani ambayo umesomea.
Yeah, sure. Kwanza nimesomea Advanced Certificate ya Journalism and Mass Communication, lakini vile vile nimechukua degree ya Public Relations and Marketing pale St. Augustine University.
Sawa. Methali gani ambayo unaikumbuka ulipokuwa shule? Methali yoyote ile.
Methali na methali nyingi kwa sababu nilikuwa napenda Kiswahili.
Methali. Tutajie hata tatu.
Nyingi.
Mbili.
Mbili.
Mbili tu. Methali mbili ambazo unazikumbuka.
Mgaga na upwa, hali wali mkavu, haba na haba hujaza kibaba.
Niambie kirefu cha DM.
DM. Direct message.
Sawa. Kitu gani ambacho unapenda kununua dukani kwa Mpemba?
Digani kwa Mpemba. Yes, nini? Digani kwa Mpemba. Obviously labda nini? Labda chumvi ndo waga ni kitu ambacho kinakatika katika sana.
Chumvi peke yake.
Maybe. Yeah. Sasa nini sasa ya tambi? Nini? Kwa sababu maisha ya kibachela ndio hayo. Lakini mimi situnui moja kwa moja mara chache sana kwa sababu huwa nachukua package ya vitu. Yeah.
Sawa, kwenye biography yako pale Instagram umeandika miziki ni mingi. Nataka uniambie kwa nini umeamua kuandika miziki ni mingi.
Miziki mingi kwa mtu ambaye itaitafsiri Mo Music kama ni more music, ya maana ni mamiziki mengi, kwa hiyo miziki mingi.
Sawa. Ukiona mpenzi wa rafiki yako anamsaliti mshikaji, wewe ndo unashuhudia hilo tukio, utatumia njia gani kumwambia kwamba oya unazingua, labda anamsaliti mshikaji wako wa karibu?
Ukiona mpenzi wa rafiki yako,
Yaani kwa mfano wewe rafiki yako ana mpenzi wake, yule mpenzi wake anamsaliti jamaa yako.
okay. Mimi cha kufanya nitatumia njia mbadala tu ya kumwambia bana, huyu mwanamke sio, lakini siwezi kumwambia direct kwamba huyu mtu anakusaliti. No.
Yaani utamwambia jamaa, utamwambia yule mwanamke?
Nitamwambia jamaa mwenyewe.
Sawa. Tuzungumzie ushirikiano wa wasanii ambao wanatoka Mwanza. Binafsi wewe unatoka Mwanza, niambie ushirikiano umekaaje?
Tuko sawa, tuko vizuri na ushirikiano ni mzuri, tunafanya vizuri, obviously ni hivyo. Kwa hata unavyoona hata nyimbo yangu mpya iliyotoka wamesupport na iko hivyo, hakuna shida iliyopo between.
Mwanza si ndio nyumbani?
Yeah.
Niambie vitu vitatu ambavyo unavipenda kutoka Mwanza.
Kutoka Mwanza, hali ya hewa, ukarimu, lakini kitu kingine ni ujamaa uliopo between na bata tuseme.
Baraka ni moja kati ya wasanii pia ambao wanatoka Mwanza. Juzi tu alitoka kwenye interview katikati. Ukiwa mmoja kati ya wasanii ambao wanatokea Mwanza, binafsi wewe ulichukuliaje hilo tukio la jamaa kutoka kwenye interview katikati?
Ni yeye, ni kawaida kwa sababu yeye ana maamuzi yake na siwezi kuyaingilia. Kwa hiyo yeye alivyoamua, serikali ya kichwa chake imeamua iwe hivyo. Kwa hiyo kama aliona ni kwake ni sawa, me I'm good with it.
Ratiba yako ya kila siku ukiamka, yani kuanzia asubuhi mpaka jioni, wewe inakuwaje?
Nikiamka asubuhi, gym, baada ya gym nakuja kupata chakula kidogo, nalala, nikiamka movie, gym jioni, usiku studio.
Sawa. Tuzungumzie kuhusu mitandao ya kijamii, namna ambavyo unaitumia. Niambie mitandao ya kijamii inakulipa vipi? Kwa sababu tukiangalia kwenye upande wa show, huonekani kwenye majukwaa.
Mimi si tegemei sana majukwaa and such. Kwa hiyo digital platforms zinalipa sana. Kwa maana gani? Tayari nina fan base kubwa ya watu ambao wananitizama katika kwenye mitandao ya, I mean, kwenye maduka ya kuuzia muziki. Kwa hiyo obviously nilikuwa nimestop kidogo, kwa hiyo hata biashara kwangu ilikuwa ni shida kwenye uuzaji. Kwa hiyo tumeanza upya na tumeshatambua jinsi ambavyo masoko yanavyofanya vizuri. Kwa hiyo tutakimbizana ili kuweza kutengeneza swala liwe vizuri.
Nataka uniambie vitu vitatu ambavyo vinampush Mo Music tokea ameanza muziki mpaka sasa hivi bado anaendelea kufanya. Kwa mtu ambaye anapenda muziki wako, labda kuna msanii chipukizi ambaye anapenda muziki wako, anapenda kazi zako, anatamani kufika awe kama wewe, ni vitu gani vitatu ambavyo wewe binafsi vinakupush, unaamini hata yeye akivifuata vinaweza kumpush pia?
Cha kwanza nidhamu, cha pili uhusiano mzuri wa watu, lakini cha tatu ni energy. Energy nilionayo na kutokata tamaa. That's all.
Kuna wimbo wako ambao umewahi kufanya ukawa umemshirikisha DJ Feti ambaye alipiga ile intro. Nataka uniambie yani ilikuwaje mpaka ukaamua kumshirikisha DJ Feti na mchango wa DJ Feti kwenye muziki wako ukoje?
Kwanza ni moja kati ya watu ambao wamemfanya niwe Mo Music, DJ Feti, much respect sana kwake. Lakini nilifanya vile kwa sababu nilimchukua DJ Feti, alipresent ma DJ wote ambao wamewahi kunisupport. Kwa hiyo nilimchukua DJ Feti kama ma DJ na kama mtu ambaye amewahi kunipeleka, amenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kurepresent ma DJ wote ambao wamewahi kucheza kazi zangu na wanaoendelea kucheza kazi zangu. Hiyo ndio ilikuwa ni nani.
Sawa. Nataka kuna record label ziko 4 uchague ambazo unaweza kufanya nazo kazi. Moja unaweza kufanya nayo kazi. Kuna Kings ya Alikiba, kuna Konde Gang ya Harmonize, alafu kuna Next Level ya Rayvanny na kuna Wasafi. Like label gani ambayo Mo Music anaweza kukubali kufanya nayo kazi akasainiwa pale na maisha yakaendelea?
Zote ni nzuri, lakini mimi pia kwa ukubwa nilionayo na tayari na mpango wa kuanzisha record label yangu. Nafikiri mwanzo wa mwaka itakuwa inaitwa MTM, More Than Music. Kwa hiyo siwezi kuingia kwenye record label japokuwa ni nzuri, kwa sababu hata mimi na mpango wa kurudisha kwenye jamii, kuchukua vipaji vingine kuvisogeza. Kwa hiyo nilikuwa sipo tu, kwa hiyo nilikuwa nafanya itikadi za hapa, kwa sababu hata Bongo penyewe sikuwepo kwa muda sana. Kwa hiyo nimekuja pia kurudi kwenye muziki, kwa hiyo tuone itakuwaje kupitia MTM yangu.
Kwa hiyo kuna msanii tayari ambaye umesha kwa ajili ya kumtambulisha mwakani?
Hapana. Still kwanza tunaweka vitu vikae sawa and then tutaangalia kwenye jamii kuna watu gani ambao tunatakiwa tuwapush.
Umesema Bongo kuwepo uliko wapi?
Niko Finland.
Uliko?
Finland.
Kwa ajili ya mishe za miziki mingi ama?
Hapana, kuongeza elimu kidogo, lakini vile vile kuweza kupumzisha akili, na kuna baadhi ya makampuni ambayo nilikuwa nafanya nao kazi.
La mwisho nataka uniambie ni vyakula gani ambavyo Mo Music anapenda kutumia?
Dagaa, makande, wali maharage.
Kwa nini? Dagaa, makande.
Nimekuzwa katika hivyo, kwa hiyo huwa na vifeel.
Ushauri kwa wanawake ambao hawajui kupika.
I say ni noma sana kwa sababu mimi siwezi kukaa na mwanamke yani man, jifunze tu. Ni vizuri. Ni vizuri kujua.
Hawezi kana
Siwezi kukaa na mwanamke ambaye hajui kupika.
mwanamke mwenye sifa zipi ambazo Mo Music unaweza ukaishi naye?
Msafi. Kwanza awe msafi. Alafu asiwe mwongeaji. Ajue kupika. Alafu ajipende, but that's all.
Bwana, mimi nakushukuru sana kwa time yako bro.
Time.
Yalikuwa ni maswali 15 na Mo Music.